Mtu anapoumiza hisia zako na unaona wazi kabisa huna kosa, kweli inaumiza sana, kiasi ambacho unaona kama vile watu hawakuelewi. Hili ni jambo ambalo linawakumba watu wengi sana. Unaona kwamba mtu unaongea kitu cha maana, mwingine anakipa tafsiri tofauti, mwingine anatoa maoni tofauti ya kupingana na wewe. Itakuumiza, itakusumbua akili. Unataka kuzungumza juu ya hilo jambo, kumwelewesha huyu mtu ili urafiki uendelee, lakini kila unapojaribisha kumwelezea ukweli, hisia zako juu ya jambo ambalo unaamini kabisa ni kweli na la haki, anakuumiza tena. Mwishowe unaogopa kuambia watu kwamba wanakuumiza, kwa sababu unapowaambia ukweli unajikuta wanajitetea, unakuta wanakasirika, wanakuona mbaya. Lakini napenda nikwambie, katika maisha haya usitegemee kwamba utaweza kumfurahisha kila mmoja. Ukikataa jambo alafu mtu akakasirika, haimaanishi ulipaswa ukubali. Sio kwamba unataka ujisababishie matatizo unapojaribisha kuelezea jinsi gani jambo fulani ulipendelei, iwe ni kazini, iwe ni kwenye mahusiano, iwe ni wazazi wako au ndugu zako au watu wa karibu, unakuta hawakuelewi unachoelezea ni cha kweli. Sio kwamba unataka huwapendi, sio kwamba huhitaji, unahitaji, lakini huyu mtu kwa nini anashindwa kukuelewa? Jikumbushe kwamba hata kama umekosea haimaanishi kwamba wewe umeoza. Unajua nini? Kila mmoja ana mawazo yake, ana maoni yake, lakini tafuta mtu ambaye ataheshimu hisia zako. Na kama huyu mtu unamuona ni wa thamani, jitahidi sana utafute njia mbadala ya kumsaidia aelewe. Unaweza ukatawala hisia zako, lakini huwezi ukatawala hisia za mtu mwingine. Kama watakutenga sawa, lakini ili mradi unajua kwamba kweli huna hatia, huna makosa, iwe ni kazini, iwe ni wapi. Kumbuka, unayo haki ya kusimamia maisha yako mwenyewe. Potezea mawazo ambayo yanakukatisha tamaa. Potezea mambo ambayo unaona watu wanayafanya au wanayasema kwa sababu umezungumza ukweli. Jiangalie wewe mwenyewe, uko sahihi? Ukiona uko sahihi, basi simamia lile ambalo unaona linakufaa. Hawa watu wanalijua jina lako, lakini hawajui mambo ambayo ulishawahi kupitia katika maisha yako. Wamesikia mambo ambayo uliyafanya, lakini hawajui ni mambo gani ambayo unahitaji katika maisha ili uweze kufurahia mahusiano, uweze kufurahia kazi unaoifanya au undugu wenu. Tambua kwamba jipe kipaumbele mwenyewe, usisubiri watu wengine wakupe kipaumbele. Pale ambapo unaona watu hawakuelewi na unajaribisha kuwaelewesha hawakuelewi, basi jitenge na hao watu. Ni afadhali ya kuwa peke yako kuliko kukaa na watu ambao wanakuumiza.